بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu Al-Habibi Al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tunaendelea na darasa yetu ya hadithi kwenye kitabu cha Umdatul Ahkam للإمام الحافظ أبي محمد عبد الغني بن عبد الواحد رحمة الله عليه. Tulianza katika darasa iliyopita kitabu zaka, chuo cha zaka au kitabu cha zaka, tukasoma baadhi ya hadithi ambazo zenye kuelekeza wajibu wa kutoa zaka, na pia vile vile tukasoma baadhi ya hadithi kiwango ambacho kinachotakikana mtu kuwa nacho ili atoe zaka, ima ya mali au ya mazao, na haya tumeyataja, ama ya dhahabu, na haya tumeyataja pia vile vile. Na leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa leo ni tarehe usiku wa tarehe 31, ikiwa leo ni usiku wa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024 toka kwa kuzaliwa Yesu, tutasoma hadithi ya 185, hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. An Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, al-ajma'u jubarun, al-ajma'u jubarun. Mtume alayhi salatu wassalam amesema al-ajma'u jubarun, wanyama hawana dhamana. Al-ajma'u jubarun, wanyama hawana dhamana. Walbi'ru jubarun, na kisima nacho pia hakina dhamana. Walmadinu jubarun, na mchimba madini pia shimo la madini halina dhamana. Wa fi rikazi alkhums, na katika dafini mali iliyozikwa tokea enzi za ujahilia au enzi za kale, Kuna mali zenye kuzikwa ambazo zimezikwa na wakoloni au enza jahilia, zile zinaitwa dafini. Kwa mwenye kupata na kikifikia kiwango cha zaka, basi atatoa humus, atatoa tano. Tutafafanua kutoa tano ni vipi, na mwanzo pia tutafafanua. Sasa hivi tumeleta tarjama peke yake. Al-ajma'u jubaru, mnyama hana dhamana. Mnyama hana dhamana kivipi? Mnyama hana dhamana ikiwa mnyama atakula mahindi ya watu, atakula mboga za watu, basi hana dhamana. Na huyu ni yule mnyama ambaye mwenye kufugwa, mwenye zizi, aliwekwa kwa mazingira mazuri, lakini kuna siku naye akatoka yule mnyama akaingilia mazao ya watu, akaanza kula mahindi, mboga, akila yule hana dhamana. Sio wewe uliouliliwa vitu vyako tena ukasema oh, nilipe. Sio hivyo. Sasa wangapi mwajua mambo haya? Takriban Waislamu wote hawajui, wote takriban. Wanaojua ni wachache, wale ambao watakuwa wanasikiza darasa na wanaosikiliza hadithi za Bwana Mtume swalla sallam zinasema nini. Ama wale wajuaji wakaona kwamba hawataki kusikiliza, hawataki kuhudhuria, hao sasa ndio wana kinyume na hadithi ya Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi sahihi katika Sahih Bukhari. Mtume alayhi salatu wassalam anasema al-ajma'u jubarun, mnyama hana dhamana, akila vitu vya watu. Kama kuna sengine wakati mwingine mbuzi kafungwa lakini akatoroka akaenda kala maandazi ya watu, sema lipe maandazi yangu, ulipwi. Kwa sababu yule mbuzi akiwa anafungwa na anawekwa katika sheria maalum, yani yule mwenye kumfuga akajitahidi kumlinda mbuzi wake, ni siku anatoroka, ambiwa huyo hana nini, hana dhamana. Kiuislamu utakuwa msamehe tu, sio kumsamehe, yani huna haki ya kumdai yule ambaye kumdai yule mwenye mbuzi, huna haki hiyo. Lakini ikiwa umezembea, mfano mbuzi wako wewe unawaachia tu barabarani wala uwachungi, mpaka wakaambiwa mbuzi wa Albadiri hao watakuwa na dhamana. Mbuzi wa Albadiri mwajua, yani kuna watu wanawaachia mbuzi wao kama ni wanyama wao, wanawaachia tu hivi bila kuangalia. Hao ni lazima watakuwa na dhamana, watalipa. Hao ni lazima watalipa. Lakini asli ya mnyama akila mazao, yule mwenye mnyama halipi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Lakini leo hii mnyama akila mazao, kwa bahati mbaya wanyama wameingia, wametoroka zizini, wamekata zizi, basi mkulima atawaua wote wale wanyama, kata kata visu, kata kata miguu, na wengine kuwala na mengineyo. Hilo ni jambo la haramu na wala halifai. Walbi'ru jubarun, na kisima pia hakina dhamana. Kama lao mtu kachimba kisima alafu wewe ukaja ukaingia ndani ya kile kisima, tumeelewana? Na wewe ukaja ukaingia, bahati mbaya umepita usiku ukaingia katika kisima, basi yule mwenye kisima aambiwi kwamba analipa. Lakini pia mwenye kisima uweke tahadhari zote, pawe na sehemu imefunikwa au ujulishe mahali. Alafu mtu akapita mwenyewe kwa bahati mbaya akajikwangua akaingia kwenye kisima, basi pia kisima nacho hakina nini, hakina dhamana, ulipwi.
Kama kuna mtu wako amefariki kwa sababu kwenye kisima, basi hatolipo ile mtu wao kadai kwamba ukaanza kwa mahakamani, huyu kwa nini kachimba kisima bila hiki bila kile, itakuwa unadai mali ya dhulma, udai mali ya haki. Kwa hiyo albi'ru jubarun, na kisima nacho hakina dhamana, la dhamana. Walmadinu jubarun, na maadin pia hayana dhamana, yani wale wachimbaji maadin hawana dhamana yoyote, hakuna dhamana yoyote. Kuna baadhi ya watu wanachimba madini kwenye mikataba maalum huko, wanakwenda kwenye mashimo, mara wamefukiwa na kifusi. Nasema bosi lazima mlipe mtu bwana. Ulipwi, hakuna kulipwa hapo, kwa sababu wenye kuchimba madini pia hawana dhamana. Hawana nini jamani? Hawana dhamana. Wa fi rikaz al-khumus, na katika rikazi mali ambayo imefanyaje, ilifukiwa, dafina wanaita za jahilia. Kuna watu wamefukia vitu vya kizamani ambao ni mali hili. Kwa hiyo wale wenye kuchimba huko, wachimbaji Yesu mnajiita chimba rupia si kitu gani, lakini kuna wachimbaji wanaochimba huko hizo dafini, mali zilizokuwa zamani. Wakizipata mali hizo wanatakikana watoe fungu la tano katika lile, watatoa khums, sehemu ya tano katika lile fungu la tano. Mfano tukisema robo al-ushr, robo ya 10, unagawanya kitu mara 10, alafu lile fungu la 10 pia unaligawanya robo yake, ndio inaitwa robo al-ushr. Tumeelewana? Na tano, ile la tano unaligawanya, ile moja la tano ukiligawanya mara tano, ndio hiyo unafanyaje? Unatoa zaka, unatoa khums. Mwaelewa nyinyi au mmekimbia kama nilivyokimbia mimi? Mmeelewa? Katika lile fungu la tano unaligawa mara tano, basi. Umeelewa? Mali ni hii hapa, umeipata, unagawanya mara tano. Ukishaligawa mara tano, na lile fungu la tano yenyewe pia unaligawa mara tano. Sasa hiyo tano yake ndio unafanya nini? Unaitoa. Umeelewa sasa? Naam. Hadithi hiyo tunapata faida, maistafadu min alhadith, ya kwamba kosa la mnyama, anna jinayat albahima, kosa la kijinai, kosa la kijinai la mnyama atakapolifanya, yani mnyama akaharibu kitu cha watu, basi itakuwa na nini? Hana dhamana, hakuna dhamana. Ima itakuwa mnyama yuko peke yake au yuko wako wengi, basi hakutakuwa na dhamana yoyote mnyama akifanya hivyo, ikiwa hujazembea. Kuna mnyama anaweza kuwa umemfunga, baadaye akakata, akaingia mjini, akaingia kwenye mashamba ya watu, akaanza kula huko, basi hana dhamana. Sio tena ukaenda ukadai ukasema oh, mimi mazao yangu hivi. Kadhalika kisima hakitakuwa na dhamana ikiwa wewe umeweka ishara zote kwamba hapa na kisima, mwingine kakijengea kiasi au mwingine kakiwekea alama, lakini wewe ukaja ukaingia kwenye kisima bahati mbaya Huambiwi umlipe yule aliyeingia au mfidie kama kaumia, mpeleke hospitali. Umeelewana? Hakadha. Na hivyo hivyo kutoa mali ya khums, katika kutoa khumsu katika ile dafina zilizozikwa katika enzi ya jahilia, basi ni lazima kwa mtu akishapata dafina atoe hiyo khumsu katika mali iliyozikwa, ndio kiwango chake hicho. Hadithi nyingine, an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ya 186 taelezea hukumu ya kuwapeleka watu kwa ajili ya kukusanya zaka. An Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam Umar radiyallahu ta'ala anhu ala sadaqati. Mtume alimpeleka Umar bin al-Khattab juu ya zaka, kwa maana alimpeleka kwa ajili ya kukusanya zaka. Arsalahu ala sadaqa liqabdhiha, alimpeleka kwa ajili ya zaka, alimpeleka Umar kwa ajili ya kukusanya zaka, akusanye zaka, yani zakatul fard, zaka ya faradhi ile ulazima, aende akazikusanye kwa watu. Faqila, Umar anasema hivyo lakini yeye alikuwa akimpa ripoti Mtume sallam. Faqila, kwamba pamesemwa. Sasa huo ni maneno ya watu, kwa bwana fulani bwana anataka kutoa zaka, umbea wa watu mtaani, wakasema bwana fulani anataka kutoa zaka, kama vile ilivyokuwa ada ya watu kuzungumza mambo mbalimbali. Faqila, akaambiwa Mtume akapewa taarifa na Umar bin Khattab kwamba mana Ibn Jamil, kuna bwana akiitwa Ibn Jamil, wanasema jina lake anaitwa Abdullah ibn Jamil, alikuwa ni mnafiki, kisha wanasema aliamini akautengeneza Uislamu wake, hali yake ikawa nzuri. Pamesemwa hivyo. Wa Khalid ibn al-Walid, na pamesemwa kwamba Khalid ibn Walid pia naye amezuia zaka. Wal Abbas ammu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na huyu Abbas ambaye ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wamesema kwamba watu hawa wamezuia zaka, Ibn Jamil, Khalid bin Walid na Al-Abbas ambaye ni ammi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu Al-Abbas bin Abdul Muttalib, Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ni ndugu na baba yake Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, na huyu anaitwa Abbas ibn Abdul Muttalib, ni ammi yake, ni daraja ya nini ya kiammi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma yanqimu ibn Jamil, yani hakupinga huyu Ibn Jamil illa an kana faqira, isipokuwa ilikuwa ni mtu ambaye ni faqir. Fa aghnahu Allah, Allah akamtajirisha. Hakuwa ni Ibn Jamil ila ni mtu alikuwa fakiri, Allah si akamtajirisha, ndio maana yake. Yani hiyo ni nidhamu pia, hiyo ni kumsema mtu vibaya. Mathalan, mtu fulani bwana akaja akazungumza maneno fulani na fulani hapo, mtu yule bwana ilikuwa twamuona ukotokota makopo, sasa hivi kama bwana mkubwa Hizo lugha zinatumika. Fulani bwana alikuja akazungumza hivi na hivi, Atatuambia nini bwana yule yule alikuja kutoka huko, kutoka wapi? Kutoka huko alikotoka amekuja hapa mjini, sitamuona bwana. Yaani lugha kama hizo. Kwa Mtume alitumia lugha kama yasema hakuwa Ibn Jamili isipokuwa alikuwa ni mtu fakiri, fa aghnahu Allah, Allah akamtajirisha. Ndio jeuri zote hizi anakataa kutoa zaka. Na wakati alikuwa tumuona ni mtu anapita na kanda mbili hapa hapa vikaptula, au pia alikuwa akitembea bea, yani ni mtu bogasi kama wanaosema vijana. Tumeelewana? Amekuja mshamba mshamba, sasa hivi jifanya ana pesa na nini. Ni lugha kama hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akisema ma yanqimu Ibn Jamil, yani hakupinga huyu Ibn Jamil illa an kana faqiran, ila alikuwa ni mtu hoe hai, hana kitu. Fa aghnahu Allah, Allah ndo alimtajirisha. Sasa kwa nini anapinga? Na Allah yeye ndo kamtajirisha. Wa amma Khalid, Khalid bin Walid, Mtume sallam akasema fa innakum tadhlimuna Khalidan, nyinyi mnamsema vibaya Khalid, mnamdhulumu tu, si kweli. Kwa Mtume akamtakasa Khalid bin Walid kwa maneno ya ushaha, maneno ya umbea yanayozungumzwa na watu kwamba yeye hataki kutoa zaka. Mtume akasema hapana, fa innakum tadhlimuna Khalidan, nyinyi mnamdhulumu Khalid. Waqad ihtabasa adra'ahu wa a'tadahu fi sabilillah, hakika yeye ihtabasa, aliweka wakfu. Huyu Khalid bin Walid ameweka wakfu kanzu zake zile, au kamis yunsaj min halaqat alhadid, zile kanzu ambazo zinazotengenezwa na vyuma kwa ajili ya kujikinga na mishare katika vita. Khalid ametoa wakfu. Wa atadahu, na zile zana za kupigana vita Khalid amezitoa fi sabilillahi, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi atazuia zaka? Zaka si kitu kidogo tu, lakini amejitolea vitu vya thamani. Leo vipi ataweza kuzuia zaka? Hilo kwa Khalid, fa innakum tadhlimun, Khalid mnamdhulumu. Yeye Khalid bin Walid hakuzuia zaka, Mtume akamtetea. Na hakuna tazkia au utakaso kama utakaso ambao utatakaswa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Recommendation inaita utakaso ambao huyu kupewa, si ndio? Tazkia, ndio hivyo wasomi. Nikichapia pia mnasema kwa sababu sio lugha zetu. Allahu musta'an. Kwa hiyo Khalid bin Walid akatakaswa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fa innakum tadhlimuna Khalidan, hakika nyinyi mnamdhulumu Khalid. Khalid hayuko hivyo. Wakad ihtabasa adra'ahu, Khalid ameweka wakfu kanzu zake za chuma, wa a'tadahu fi sabilillah, na vifaa vya vita pia amejitolea fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma al-Abbas, ambaye ni ami yake, fahia, hiyo zaka, alayya, ni juu yangu mimi, wa mithluha, na mfano wake, kwa maana na mwaka mwingine pia wanasema, kwa maana miaka miwili. Kuna tafsiri ambayo wanaitoa wanaisema hivyo. Kwa hiyo fahia alayya, huyo Abbasi, hiyo zaka iko kwangu mimi, hiyo zaka ambayo mnaitaka iko kwangu mimi. Kwa maana Abbas alikuwa ashaipeleka zaka yake kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sio kwamba hakutoa. Fa zakatuhu almatluba minhu, fahiya, hiyo zaka ambayo nyinyi mnaitafuta, Iko kwangu mimi, ameshajitolea kwangu mimi moja kwa moja, kwa yeye hakuzuia zaka. Thumma qal, kisha akasema, thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Umar, ewe Umar, ewe Umar, ash'arta, unadhania au ash'arta, unajua, ya Umar, unafahamu, anna amma ar-rajul, kwa kwamba ammi wa mtu, sinu abihi, sinu abihi, ni mfano wa baba yake. Unajua kwamba mtu anna amma ar-rajul, kwa kwamba ami wa mtu, ami yako wewe, ami yako wewe ni mfano wa baba yako, ni mfano wa baba yako. Kama vile unavyomkirimu baba yako mzazi, basi mkirimu ami yako, yani ndugu na baba yako, daraja yao ni moja. Sio ukasema huyu bwana huyu ni ami. Ami atakuwa manzila ya baba. Tumeelewana? Kwa hiyo ami ni mfano wa baba yako, kwa sababu yule ametoka tumbo moja na baba yako. Kwa hiyo ni ami yako, lakini ni baba yako pia, tunamuita baba yako mdogo. Waswahili wanasema hivyo, baba yako mdogo au baba yako mkubwa, kwa maana saa nyingine baba yako mkubwa kwa maana ni mkubwa kuliko baba yako, eh? Si ndio hivyo? Hadithi mmeielewa au tuirudie tena? Nirudie kidogo. Tunarudia tarjama alafu tutatoa maelekezo. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam Umar radhiyallahu ta'ala anhu, alimpeleka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumpeleka Umar ala sadaqa, kwa ajili ya kukusanya sadaqa, zaka, ala sadaqa, juu ya zaka, kwa maana azikusanye zaka. Faqila, pakasemwa, mana Ibn Jamil, Ibn Jamili amezuia zaka, hataki kutoa. Wa Khalid bin Walid, pamoja na Khalid bin Walid, wal Abbas, na Abbas ammu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, abi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma yanqimu Ibn Jamil, ma yanqimu Ibn Jamil, ana nini Ibn Jamil kwa kitendo chake kibaya alichokifanya cha kuzuia? Kwa sababu gani? Illa an kana faqira, Ibn Jamil alikuwa ni mtu lofa, fa aghnahu Allah, Allah akamtajirisha. Alikuwa ni mtu hana kitu, Allah subhanahu wa ta'ala akamtajirisha. Lofa jamani, si mtu hana kitu au ni kizungu kwa lofa. Wa amma Khalid, ama Khalid, fa innakum tadhlimuna Khalidan, ama kuhusu Khalid, hakika nyinyi mnamdhulumu Khalid. Waqad ihtabasa, hakika Khalidi ameweka wakfu adra'ahu, nguo kanzu zake zile za chuma, wa a'tadahu fi sabilillah, na vitu vyake au zile alatu harbi, vitu vya vita kupigana, ngao, mikuki na mingineyo, fi sabilillah, ameviweka wakfu na kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huyo mnamdhulumu. Wa amma al-Abbas, Ama al-Abbas fahiya alayya wa mithluha, zaka yake yeye Abbas ambayo mnaitafuta iko kwangu na mfano wake, yani kwa maana anasema katoa ya miaka miwili, tafsiri nyingine inasema hivyo. Thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Umar, ewe Umar, ama sha'irta, hivi wewe hujui, anna amma rajul, kwa kwamba ammi wa mtu, sinu abihi, sinu abihi, ni mfano wa baba yake, sharikuhu fi aslihi, ni mshirika wake katika asili yake. Wewe na baba yako wanarudi katika asili moja, ni kama vile mitende miwili katika asili moja, inaitwa sinwan, sinun, sinwanun wa ghairu sinwan, kama ilivyo katika suratul Ra'd. Kwa hiyo baba yako akiwa anatakiwa kufanywa ikram, akiwa anatakiwa kufanya, basi kadhalika ammi yako yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo hadithi hiyo, mastafadu min alhadith, hadithi hiyo inatupa faida kwamba mashru'iyatu ba'th as-sa'adati liqabd az-zakat min dhawi al-amwal, ni sheria kuwapeleka watu wazito wenye nafasi, mabwana, kwa ajili ya kuchukua zaka kutoka kwa wale ambao wenye mali, na inatakikana wawe ni umana, fuqaha, waaminifu, tena ni wenye kujua fiqh, tena thiqat, ni watu wa kweli, arifin, wenye kujua, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alimpeleka Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Na pia vile vile katika hadithi hiyo tunaona ubora wa Umar bin Khattab, fadlu Umar bin al-Khattab haithu kana mawdhi'u thiqa min Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaona ubora wa bin al-Khattab kwa sifa kwamba yeye alikuwa ni mtu mkweli, mtu thiqa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na pia hadithi hiyo inatufundisha itajuzu kupeleka mashtaka kwa yule ambaye mwenye kuzuia zaka kwa kiongozi, hata kama mtu huyo atakuwa ni mkubwa kiasi gani, basi utaruhusiwa kwenda kwa kiongozi kwenda kumshtaki mtu huyo kwamba huyu bwana hataki kutoa zaka. Na pia vile vile ni kuwazindusha matajiri wasighafilike kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha juu yao katika neema za utajiri, baada ya kuwa wao ni mafakiri, basi wasimamishe haki ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo wajibu na ile ambayo ni masnuni yenye kusuniwa. Ni lazima watekeleze mafungu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo aliyoyaweka, japo kwamba wao wametajirika baada ya kuwa ni mafakiri, na wasijidanganye wakajiona kwamba wao pesa zizo wamezipata kwa sababu ya uhodari wao na akili zao kuwa ni nyingi na kuwalaumu watu wengine. Na pia katika hadithi hiyo tunaona kwamba kunatakikana kumfanyia difaa, yani kumtetea yule ambaye mwenye kudhulumiwa, na hilo linaungana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inayosema unsur akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru ndugu yako ikiwa ni mwenye kudhulumu au mwenye kudhulumiwa. Mnusuru akiwa ni dhalim utampa nasaha kwamba asidhulumu, na ikiwa ni mwenye kudhulumiwa basi wewe utakwenda mbio ili yule mtu aipate haki yake. Huo ndio utaratibu wa Uislamu, na Uislamu umefundisha hivyo. Leo watu wengine wanadhulumiwa ima kwa maneno, mtu anaweza akazungumza neno tu wala haliko, aongea tu bana fulani hivi na hivi, hana ushahidi wowote, basi ni mradi tu kwa ajili Ya kutaka kupakazana matope au kwa ajili ya kumchongea mtu kwa viongozi wakubwa au kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ili Mtume amseme vibaya, lakini kwa kuwa Mtume analetewa wahi akamtakasa Khalid bin Walid kwamba nyinyi fa innakum tadhlimuna Khalida. Tunamaliza hadithi ya mwisho, si ndio? Tunamaliza hadithi ya mwisho katika mlango huo wa zaka. Alafu darasa inayofuatia itakuwa ni zakatul fitri. Hadithi ya 187